Binafsi sina uhakika sana kama wengi wenu mnamfahamu kwa undani wasifu wa N'Golo Kante wenye unavutia mno. Kama bado ni azime sikio lako kwa dakika chache, ni kujuze machache kutoka kwa fundi mkabaji N'Golo Kante. N'Golo Kante alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 1991 huko Paris, Ufaransa. Alizaliwa katika familia masikini mno. Wazazi wa N'Golo Kante walihamia nchini Ufaransa kutokea nchini Mali iliyoko Afrika Magharibi mnamo mwaka 1980 kutafuta makazi ambayo kidogo yatakuwa afadhali kutokana na umasikini waliokuwa nao. N'Golo Kante aliyezaliwa kama mtoto wa kwanza huku akiwa na nduguye na dada zake wanne. Baba yao alifariki akiwa mdogo kiasi kama miaka 11. Toka akiwa na umri mdogo, Kante ilimpasa kuwa mwajibikaji kutokana na kifo cha baba yake ambacho kilimwachia mama yake mzigo mzito wa malezi kwa wadogo zake. Kante alijua thamani ya kufanya kazi kwa bidii kwa kuwa aliona hiyo ndiyo njia pekee ambayo ingemfanya aweze kufikia kitu katika maisha yake. Alikulia pale Rueil-Malmaison, eneo dogo na lenye watu wengi karibu na jiji maarufu duniani Paris. Kante alifanya kazi kama mbeba takataka huku mama yake alifanya kazi ya kusafisha hata nyumba ili kusaidia familia. Akiwa kama mzoaji taka, Kante alitembea kilomita nyingi kuzunguka vitongoji vya mashariki mwa Paris akitafuta taka. Alizikusanya na kuzipeleka kwa makampuni madogo ya kuchakata, yani recycling. Na haya ndiyo yalikuwa maisha yake. Kante alitafuta njia mbadala za uhuru wa kifedha ili kuinusuru familia yake. Wakati wa kombe la dunia mwaka 1998 likiendelea Ufaransa, Kante alifanikiwa kupata fedha nyingi. Hii ilitokana na kukusanya taka zilizoangushwa na mashabiki wa kandanda ndani ya viwanja. Alikusanya taka nyingi katika uwanja unaotumika kwa mashindano ambayo ulikuwa ni karibu na nyumbani kwake. Hii ni pamoja na vinywaji vya hoteli ambazo zilikuwa kama vituo vya kutazama. Baada ya kombe la dunia la Ufaransa mwaka 1998, Kante aliona Ufaransa ya tofauti. Aliona nchi iliyojaa fursa baada ya kuona wachezaji wengi walioibeba Ufaransa wengi ni wale wa kigeni. Ulikuwa wakati ambapo aliwafahamu wahamiaji wa Afrika ambao waliisaidia Ufaransa kutoa kombe la dunia la FIFA la mwaka 1998, Thierry Henry, Zinedine Zidane, Patrick Vieira, Lilian Thuram na Nicolas Anelka. Kombe la dunia la Ufaransa la mnamo mwaka 1998 lilileta mabadiliko katika suala la ushiriki wa wahamiaji katika soka la Ufaransa. Muda mfupi baada ya kombe la dunia la 1998, Kante mwenye umri wa miaka 8 alitamani kujikita kwenye soka kama taaluma yake baada ya kugundua kuwa kuna akademi nyingi za soka zilizokuwa zimewazunguka maeneo alipokuwa akiishi. Haikuchukua muda mrefu kabla ya matarajio yake kutimia alipoanza kazi yake Suresnes katika viunga vya magharibi mwa Paris. Baada ya kusajiliwa na klabu, Kante mara moja alitambulishwa na wachezaji wenzake kama nyota mdogo na mwenye umakini zaidi katika klabu hiyo. Kimo chake kidogo pamoja na sura iliyowafanya wachezaji wenzake wengi kujiuliza alikotoka. Kante alicheza muda mrefu pasipo kuchoka akiwa uwanjani. Baada ya muda mfupi pekee, Kante alionyesha sifa zenye utofauti na wachezaji wenzake ikiwemo nidhamu na unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa mujibu wa meneja msaidizi wa Kante Pierre Ville, mmoja wa marafiki wa zamani wa Kante Francois Lemoine aliongeza kuwa Kante alikuwa mdogo kuliko sisi kwa miaka 3, lakini tayari tulikuwa tukicheza naye. Tulikuwa tukicheza na timu ya mtaa na alitokea dakika 10 karibia na mwisho. Alikuwa mdogo kuliko wote, ila Hakuna mtu aliyeweza kupambana naye. Mechi moja tukiwa ndani ya chumba cha kubadilisha nguo, nilimtazama mwenzangu nikamwambia, tazama Kante ni mdogo zaidi kuliko sisi, ila kwa dakika 10 ametuonyesha shughuli. Hakika lilikuwa somo halisi. Matokeo ya Kante yaliifanya timu yake kuanza kushinda mataji wakati wachezaji wenzake wakishangilia. Kante alikaa pembeni kwa sababu alikuwa mwenye aibu mno. Kadri miaka ilivyosonga, Kante alidumaa katika ukuaji wake, japo alionekana mwenye nguvu. Miaka michache baadaye, bidii ya Kante pamoja na sifa zake za kupendeza zilimfanya ahamie Bologna ambako alicheza mwaka 2010-12. Uchezaji wake wa kuvutia ulikubaliwa na wote, akiwamo kocha wake wa Bologna, Durand. Julai mosi 2013, Kante alijiunga na Caen kwa uhamisho wa bure kabisa na akaweza kuisaidia timu hiyo kupanda hadi ligi kuu. Safari yake haikuishia hapo. Maskauti wa Leicester City walimshuhudia Kante na kupeleka taarifa kuhusu mabalaa ya N'Golo Kante. Agasti 3 mnamo mwaka 2015, Leicester City ikatoa kiasi cha euro milioni 9. Bidii ya Kante kama mchezaji ilimpatia sifa nyingi kwa maonyesho yake ya kuvutia mara kwa mara. Kante alizingatiwa kuwa kiungo muhimu katika kiwango bora cha klabu hiyo walipofanikiwa kushinda ligi kuu ya mwaka 2015-16 kwa mara ya kwanza. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukaba, Kante aliivutia klabu ya Chelsea ambayo iliamua kumnunua tarehe 16 Julai mwaka 2016 kwa kiasi cha euro milioni 35. Akiwa na klabu hiyo aliendelea kushinda taji lingine la ligi kuu. Pia aliteuliwa katika timu bora ya mwaka ya PFA kwa msimu wa pili mfululizo. Bidii yake ilimletea taji la kombe la dunia mwaka 2018. Kwa wakati huu Kante alijiona akiiga mashujaa wake wa zamani wa kombe la dunia la mwaka 1998 ambao sio tu walishinda kombe la dunia, walimtia moyo kuwa mwanasoka. Akizungumzia ushindi wake wa kombe la dunia, Kante aliunganisha na ndoto yake utotoni. Aliwahi kusema kupitia ripoti ya Talk Sport, "Nilipokuwa na umri wa miaka 7, wakati Ufaransa iliposhinda kwa mara ya kwanza kwa ajili ya nchi mnamo mwaka 1998, na nilishangaa sana, nikawaambia rafiki zangu siku moja nitashinda." Bila shaka Kante amethibitisha kwa ulimwengu kwamba yeye ndiye ahadi nzuri inayofuata kwa kizazi chake cha Kiafrika Ufaransa. Jambo la kushangaza, wengi bado wanajiuliza, je, mke wa N'Golo Kante ni nani? Kwa jinsi Kante alivyokuwa maarufu, swali hili lipo kwenye midomo ya kila mtu. Ni nani mpenzi wa N'Golo Kante? Hakuna ubishi, ukweli ni kwamba Kante ana sifa za kupendeza, ikiwa ni pamoja na uaminifu, bidii na unyenyekevu ambao huwafanya wanawake wengi kuamini kuwa angekuwa mpenzi au mume bora. Wakati naandaa hii makala ya N'Golo Kante, bado hajaoa na anaonekana kuzingatia kazi yake, yuko busy na soka. N'Golo Kante licha ya kuwa na thamani ya paundi milioni 100 takwimu za mwaka 2021, hajawahi kuwa na gari la kifahari au nguo za bei ghali. Akitaka kwenda mazoezini anatumia Mini Cooper yake ambayo alipewa na shabiki kipindi yuko Leicester City. Inastaajabisha sana. Na usilolijua kuhusu Kante, kabla ya kuondoka Chelsea ndiye mchezaji aliyekuwa akilipwa pesa nyingi, ambapo alikuwa anapokea paundi 290,000 ambayo kwa pesa ya kibongo ni sawa na zaidi ya milioni 800. Amini usiamini, asilimia 71 ya dunia imefunikwa na maji, huku sehemu nyingine iliyosalia imefunikwa na N'Golo Kante. Usisahau kutufollow na kuweka notification on.